Huwa ni mpenzi mwanamichezo, asiwe mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa tunazungumzia klabu ya Simba Sport. Baada ya kelele nyingi za mashabiki, lakini pia na viongozi wa klabu ya Simba, sasa klabu ya Simba wameanza maamuzi magumu, maamuzi ambayo kila mwanachama, kila shabiki na kila mtu yote anayependea maslahi klabu ya Simba atakuwa anafurahishwa na kile ambacho inaendelea ndani ya klabu ya Simba. Thank you zimeanza kutembea na si tu kwa wachezaji bali hata kwa watu wanaoshikilia sekta nyeti. Lakini kabla hatujaanza kutaja thank you zote ambazo zinaendelea katika upande wa uongozi, lakini zile ambazo zinaendelea katika wachezaji, kila mmoja anazifahamu, kina Ngoma, Aishi Salum Manula na wengine wengi wameondoka sasa rasmi kwenye klabu ya Simba. Ila kuna waraka mrefu, kuna barua kwa umma kubwa ambayo inahusiana na viongozi ambayo naweza kwenda kukusomea, lakini kabla sija kusomea barua hii nitakwenda kuzungumzia hii situation nzima ambayo iko hapa, tuwekane sawa na tusome barua kwa pamoja ili tuweze kuelewana ni kwa nini wamefanya maamuzi haya magumu. Klabu ya Simba baada ya kukaa misimu mitano mfululizo pasipo kufanikiwa kupata kombe la aina yoyote, wameanza kufanya maamuzi ambayo mashabiki mwanzo wa msimu walikuwa wanalalamika kuhusiana na uongozi, hasa kwa kumtaja mwenyekiti wao upande wa klabu. Hapa namzungumzia mzee Murtaza Mangungu. Na upande wa uwekezaji kumekuwa na masuala mengi yanaendelea. Sasa mwishoni mwa msimu huu ambapo klabu ya Simba walionekana kama wanakuja kushinda kila kitu, lakini wakajikuta wamepoteza kila kitu. Mashabiki wameamka tena, wanahitaji mabadiliko kwenye klabu ya kwao. Sasa Simba Sport mapema Ahmed Ally alizungumza na kusema wale ambao wanasema Mangungu aondoke basi hawana hoja. Lakini kwa nini sasa wamefanya maamuzi haya kama walihisi wale ambao walikuwa wanalalamika hawana hoja? Na Simba Sport kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, wamekuwa wakifanya maamuzi magumu. Sasa hii yote ni vita kwanza kubwa ambayo inaongozwa na inachakizwa na yale maendeleo ambayo klabu ya Young African wanayapata, na ukiangalia vita hii ni furaha kubwa kwa upande wa pili, yani hapa tunazungumzia upande wa klabu ya Young African na wale ambao waipendei klabu ya Simba. Sasa hapa tuweke pande zote mbili sawa, upande ambao unasema Mangungu aondoke na upande ambao unatetea uongozi wa klabu ya Simba. Upande ambao unasema Mangungu na viongozi wawajibishwe huko sawa, kwa sababu wote wanahitaji mabadiliko, wanahitaji maendeleo katika klabu ya Simba. Hakuna shabiki ambaye anatamani kuona klabu yake ikifanya vibaya. Lakini pia upande ambao unasema uongozi ubaki unafanya vizuri, lakini na masuala mengine na wenyewe upo sawa, kwa sababu wote wanatetea maslahi ya klabu ya Simba, na kikubwa ni kujitathmini na viongozi, mashabiki wote inabidi wakae kwa pamoja kujadili na kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa klabu ya Simba hadi kufikia sasa wanavyoendelea kutoa thank you za kutosha, bado msimamo huko pale pale, viongozi bado Murtaza Mangungu hajaguswa na viongozi wengine bado hawajaguswa, wanasubiri mpaka hizi thank you zipungue ndipo watafanya maamuzi. Sasa upi msimamo wako kama shabiki wa klabu ya Simba? Niambie kwenye comment hapo, lakini usisahau kusubscribe na kutuambia wewe ni shabiki wa Simba kutoka maeneo.